We find ourselves as a country one year into the pandemic at a tipping point.
Wasiwasi wa wadau katika sekta ya afya kuhusiana na maambukizi ya korona, hasa sasa ambapo suhula zinaonekana kutokidhi mahitaji ya wagonjwa nchini.
Majority of the hospital ICUs, COVID-19 isolation beds with oxygen, are reported to have a waiting list for patients needing these services.
Wizara pamoja na wadau wa afya wamewataka Wakenya kutilia maanani mikakati ya kujikinga na maambukizi kutokana na hali halisi.
We're seeing that the public is no longer concerned, and this will overwhelm our healthcare system.
Madaktari aidha wamekuwa wakiathirika siku nenda siku rudi.
We have 10 doctors currently admitted in various facilities across the country. So even as you're talking about expanding and building ICU spaces or increasing the ICU capacity, there is no adequate personnel.
Ukosefu wa elimu kwa jamii umetajwa kama changamoto ya Wakenya kuikubali chanjo, ila kwa baadhi ya walioona uzito wameanza kujipeleka wenyewe kwa chanjo kama hapa katika hospitali hii ya Mbagathi, Nairobi.
The vaccine will be critical, more so in this frontline healthcare workforce, to reduce the risk of contracting severe COVID disease. And we all know the outcomes of severe COVID disease.
Tetesi za chanjo kufanyiwa biashara zimekanushwa na wahusika licha ya madai kuwa baadhi wasiostahiki pia walipata chanjo kabla ya wakati wao kufika.
Kuibiwa hatujasikia mambo ya vaccine kuibiwa. Ile tumesikia ni kwamba labda kuna wale ambao hawako kwa foleni na wanakuja wanapata chanjo. Vile Waziri Mutahi Kagwe alisema jana, makosa itakuwa kile kituo ambacho kitakuwa kinapatiana chanjo kutofata ile taratibu ambayo tumeiweka.
Haya yanajiri huku watu 1127 wakiambukizwa korona chini ya saa 24 zilizopita, huku watu 210 wakipata nafuu katika kipindi hicho. Aidha, watu 25 wameaga dunia kutokana na makali ya COVID-19, jumla ya vifo ikifikia 2048. Ben Kerera, K24, saa 1.